Malaika wa kanisa lililoko Efeso andika:
Na katika kanisa iliyo Waefeso andika,
Hayo ndiyo anenaye yeye ashikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume,
yaya ndio anenaye ashikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume,
yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu.
ambaye hutembea juu ya zile vinara saba za taa za dhahabu.
Na yajua matendo yako
Anasema, ninaelewa matendo yako
na taabu yako
na taabu yako
na subira yako,
na subira yako.
ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya,
Ati nini?
na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Ya kwamba uweze kuvumiliana na watu waovu ama wabaya,
Tena umejaribu wale wajiitao mitume,
na tena umewapima.
wale wajiitao mitume.
Haleluya.
Haleluya,
Madam Sebastian, umekuja na Biblia yako. Haleluya.
haleluya,
Yaani umejua kuwapima. Haleluya.
haleluya.
Hiyo inasemaje? Siku nyingine kama Sebastian yakuje kujanga nayo Biblia. Naipenda. Sawa? Kujanga nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani anasema ndio ya kwamba umewapima wale wajisemea kuwa mitume na kumbe sio mitume.
Anasema Tena umewajaribu wale wajiitao mitume nao sio, ukawaona kuwa waongo.
Ndio. Unajua nini? Kuna hali Mungu anataka watu wake wakuwe na hekima ya kujua kama huyu mtu kweli ametumwa na Mungu ama huyu hajatumwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima tukue na roho ambaye anaweza akadifferentiate between a real servant of God na mtu ambaye alijiita kwa ile kazi. Unajua kuna watu ambao wanajiitanga kwa hiyo kazi kwa sababu shida imekuwa nyingi, anakuwa mchungaji. Unajua mchungaji ni kazi moja ambayo ni rahisi sana. Yaani ni kazi ambayo iko na pesa tu, hauna kuchoka, kazi yako ni kukaa tu na Biblia. Yaani ukitoka pale unakuja unaambia watu, ninaona kwenu ng'ombe zenu zitaanza kuhara. Kwa hivyo inabidi ukuje unichukue twende kwenu na dhabihu.
Roho anasema,
Tukazunguke hiyo zizi vizuri na tufanye ibada hapo, hizo ng'ombe zisiare.
I tell you.
Alafu unaniuliza sasa mchungaji utaenda aje? Fare ya gari, mafuta ya mchungaji, mafuta ni 2000 na hana gari. Na sasa dhabihu itakuwa aje? Sadaka Mungu anasema kwamba rimakashana 16,000.
Unaangalia ile miguuni kwa bado unasema ina wasi.
Haleluya.
Haleluya.
Unajua uchungaji ni kabisa katamu sana kwa mtu ambaye hajaitwa, lakini kwa mtu ambaye anaitwa hawezi akafanya biashara na kazi ya Mungu. Haleluya. Ni watu wawili tofauti. Mtu ambaye ameitwa na Mungu hawezi akatumia neno la Bwana kujifaidisha nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu kuna kitu anatamani watu wanaoitanishwa naye wakuwe na hekima na roho ya kutofautisha hawa ambao wanajiita mitume na sio na wale mitume wa kweli. Ama maandiko yanasemaje? Twende kazi. Ndio.
Mstari wa pili.
Ndio.
Najua matendo yako na taabu yako na subira yako, ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Ndio. Ndio. Alafu anasemaje?
Tena umejaribu wale wajiitao mitume nao sio, ukawaona kuwa waongo.
Alafu sio. Ndio. Unaona kuwa waongo.
Ndio.
Twende kazi.
Tena ulikuwa na subira na kuvumilia na kwa ajili ya jina langu,
Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, na wala hujawahi choka, hata kama uko na tatizo na shida mingi.
wala hukuchoka.
Ndio, hata kama unadanganywa, I tell you.
Anasemaje? Twende kazi, nipe habari.
Lakini na neno moja juu yako,
Lakini niko na tatizo moja juu yako,
ya kwamba umewacha upendo wako wa kwanza.
ya kwamba umeachana na upendo.
Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka,
Basi kumbuka ni wapi ulitelezea ukaacha upendo wa Kristo na ukatubu,
ukatubu, ukayafanya maneno ya kwanza.
ukarudia ile ishara ya kwanza ya kupendana.
Lakini
Lakini
usipofanya hivyo,
usipofanya hivyo,
basi kumbuka ni wapi ulikoanguka. Tarudia, ukatubu,
ndio rudia mahali ulianguka na ukatubu,
ukayafanya maneno ya kwanza.
ukayafanya maagano ya kwanza.
Lakini usipofanya hivyo, naja kwako,
Lakini usipofanya hivyo, nitakuja kwako kweli ni Bwana,
nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pako
na nitaondoa utukufu wangu juu yako usipotubu.
usipotubu. Ndiyo
Kanisa, tulipeleka upendo wapi? Mbona tupendane? Ngoja, nataka leo hii uweze kuelewa uko katika kanisa gani. Ni ile inapendeza Bwana ama isiyopendeza Bwana? Bwana anasema hakika umekuwa na hekima, unaweza kutofautisha yule nabii ametumwa na Mungu na asiyetumwa na Mungu. Yule ambaye anajiita mchungaji ametoka mbinguni na yule ambaye ametengenezwa shetani. Ngoja. Wanajua maandiko yanasema aje? Ya kwamba shetani hujigeuza kama malaika wa nuru, na wachungaji wake wote huwezi watofautisha na wachungaji wa Mungu. Leo hii mchungaji wa shetani atafanya ishara na miujiza kama wa Mungu 100%, lakini atatumwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye ametumwa na Bwana apendani na neno la Bwana. Na utawahi pata nabii ambaye hana maandiko lakini anajiita nabii. Unabii wako unatoa ukitumia kitabu gani? Kila unabii maandiko yanasema utapimwa kwa neno la Bwana, na hiyo neno hauna, unajiita nabii. Haleluya. Utakuwaje nabii leo hii na neno la Mungu hauna? Bwana Yesu asifiwe. Yaani tu ukisimama madhabahuni hivi unasoma kama mstari kamoja. Abrahamu alipotoa sadaka, Bwana akafungua mbingu na akamuonyesha mahali alikuwa anaenda.
basi,
I feel the Spirit of the Lord is saying.
yes,
Ameanzia hapo, amemaliza na Biblia, hana ingine. Ya kwamba na kwa dhabihu yako Bwana atakufungulia uone mahali unaenda.
ndiyo, atakukumbuka.
Tuache utoto. Wapi? I feel it in my spirit. Spirit yake si ya Mungu. Hii ni yake anabuni, ametengeneza. Ninaona wini ukiposesi reli na daraja, kwa sababu wakati tu Abrahamu alitoa sadaka ndio aliposesi Kanani. Nami ninasema kwamba Roho Bwana anasema utoe sadaka madhabahuni na uchukue bahasha weke kitu mzito, kwa sababu Bwana atakupa possession ya reli.
Noti ya 03.
Wapi? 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 Lazima tukuwe na akili tunapofanya kazi ya Mungu na kutafuta Mungu. Uzuri ni kwamba maandiko yanasema ya kwamba umekuwa na akili, lakini kuna mahali moja unakosea. Upendo wa Bwana umeachana nao. Upendi wenzako au upendi kabisa watu ambao wanaitanishwa na Mungu. Mnakulana kule ndani kwa ndani, ndani kwa ndani, ndani kwa ndani. Na Mungu anasema namna gani? Kwa ajili ya jambo nitakuja na nitaondoa kinara cha taa cha utukufu wangu juu yenu. Kwa hivyo ni point number 1. Kila mtu arudie nini? Upendo wa Bwana. Lazima tupendane. Ukisikia nimekukwaza, kuwa mtu ambaye ako na spirit of God ndani yake, mtu ambaye Hahitaji kulipiza, nahitaji kutoa kitu nje. Anahitaji kuja aite huyu dada amwambie, sister, kuna mahali hatuendani vizuri. Ni wapi? Wakae mkutano waongee. The Bible says ya kwamba iwapo kuna difference katikati yako na mwenzako, muite mzungumze. Ikishindikana ita mtu mwingine mmoja, ikishindikana ita wazee wa kanisa wazungumzie hilo jambo, na ikishindikana kwa hiyo stage ya tatu, Bwana hajakwambia umchukie, anakwambia ukae kama watu ambao hawajuani. Wewe unakutananga na watu kwa barabara, lakini si maadui zako, mnaishi tu. Haleluya. Wewe unakaa kwa plot, kwa plot kila mtu rafiki yako, lakini hamchukiani. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo maandiko inasema, ukae naye kama mtu ambaye hajui mwingine. Hatujakosana, lakini tunakaanga tu. Haleluya. Ikishindikana kwa stage namba ngapi? Ya kwanza ni wewe na wewe mkutane muongee. Ikishindikana, ita mtu wa pili asikize hii maneno, aweze kuingilia kati. Ikilemea, ipeleke kwa wazee wa kanisa wenye wako na hekima, mukae chini. Tumekuwa na issues na huyu ndugu, ikaliwe chini na wazee wa kanisa. Ikishindikana na wazee wa kanisa, the Bible says ishi na huyo mtu kama mtu ambaye ajuani na mwenzake, si kumchukia. Kuna tofauti ya kuishi na mtu tu ina freestyle. Bwana Yesu asifiwe. Kukaa na mtu freestyle ndio unapata kwamba sitakuhusisha kwa vitu zangu, lakini twende kazi. Unaelewa? Sitakuhusisha wapi? Kwa vitu vyangu. Na sikuchukii, lakini ninapoita mikutano ya kwamba nataka kuenda mahali, nataka kutembelea rafiki yangu, nitachukua rafiki, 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 rafiki. Nikifika kwa huyu huyu tulivunja rafiki na waambie, sawa ndugu yangu, kama utakuja kuja tu, lakini sawa. Bwana Yesu asifiwe. Twende kazi, nipe habari. Ndio.
Mstari wake ni wa 6.
Anasemaje?
Lakini unalo neno hili
Lakini unalo neno hili,
kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai,
unachukia matendo ya Wanikolai,
ambayo nami nayachukia.
ambayo pia mimi Mungu nayachukia.
Yeye aliye na sikio
Yeye aliye na sikio
na alisikia neno hili ambalo Roho yaambia makanisa.
aisikie maneno ambayo Roho wa Mungu anawaambia.
Yeye ashindaye
Yeye ashindaye
nitampa kula matunda ya mti wa uzima
nitamupa kukula matunda ya mti wa uzima ambao ni ufalme wangu.
uliye katika bustani ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Turudie kitu gani? Upendo ule wa kwanza.
Upendo wa kwanza.
Wacha tupendane kama kanisa na tuache kukulana, kuchimbana. Unapata kwamba kapteni ni rafiki yangu, lakini kila wakati niko nyuma yake na kashoka. Akisimama vibaya na mimi simama kwa kona, mwekelea kapanga ka mgongo. Na nikimwekelea kapanga ka mgongo, akigeuka anapata nioni kwa sababu nimejificha katika ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Huo si urafiki, huo ni unafiki katika nyumba ya Bwana. Turudi katika halisia ya imani ya Kristo. Kristo ni upendo, nasi lazima tupendane. Bwana Yesu asifiwe. Nipe habari. Ndio.
Mstari wa 8.
Twende kazi.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika,
Tumeingia katika watu na wapili wa kanisa.
hayo ndiye anenaye yeye aliye wa kwanza na wa mwisho,
Na haya ndio anenaye Alfa na Omega, aliye wa kwanza na wa mwisho. Kristo mwenyewe anazungumza.
aliyekuwa amekufa kisha akawa hai.
Huyo ambao walimuua akidhani kwamba atamaliza na akafufuka siku ya tatu, anazungumza.
Naijua dhiki yako na umasikini wako,
Bado mimi Yesu ninajua dhiki unaopitia, masaibu ya duniani na masikitiko yako,
lakini utajiri.
lakini utajiri
Najua na matukano ya hao wasemao kuwa ni Wayahudi,
ninajua hao ambao wanajiita Wakristo jinsi wanakutukana wakisema kwamba unasemanga umeokoka wapi?
nao sio.
Nao sio, bali ni sinagogi la Shetani.
Wapi? Anasemaje?
Anasema mstari wa 9, najua dhiki yako na umasikini wako,
Ndio, ninajua dhiki yako na umaskini wako, lakini wewe ni tajiri sana, kwa sababu katika vitu vya dunia hakika hauna, lakini umejazwa, uko na milioni ya roho ya Mungu ndani yako.
lakini utajiri. Najua, ndio, amina.
Haleluya! Mungu anasemaje?
Najua.
Ya kwamba ninajua dhiki na umaskini ulio nao. Hakika tukitafuta 1000 kwako hatuwezi tukapata. Hata jana ilikuwa bahati, ulikopa mboga kwa kibanda, na yule ambaye anakupatia mboga kwa kibanda akwambia, unajua dini yako ni kubwa sana, sasa utalipa aje? Tena nikukatie mboga. Lakini maandiko yanasema ya kwamba ninaelewa umasikini ulio nao. Yaani Mungu tu aliteremka tu akagusa moyo wa ule mtu mwenye mkata mboga, akasema kwamba nitakukatia tu, lakini tafadhali jaribu nilipe. Umasikini wa kiwango hicho, Bwana anasema ninaelewa umasikini na dhiki unaopitia, lakini ajabu ni moja, wewe ni tajiri wa ajabu. Haleluya! Unaweza kuwa hauna pesa lakini wewe ni tajiri. Unaweza kuwa hauna magari lakini bado wewe ni tajiri. Unaweza kuwa hakika hauna manyumba lakini wewe ni tajiri. Haleluya!
Haleluya,
Ukipata Bwana umepata vyote. Ukipata Roho Bwana umemiliki dunia. Haleluya!
haleluya,
Nitakwambia umemiliki dunia. Unajua hivyo? Ukipata Mungu ndani yako umemiliki kila kitu. Watakuwa wanakaa hivyo wanasema kwamba kimeumana nyumbani kwangu, unasikia kuja kuja uombea watoto wangu, kuna shida. Ukiwa pale unasikia kwamba umeenda huduma Uganda. Haleluya. Mara ukirudi unasikia pale unafaa uende kanisa Tanzania. Ukitoka pale unasikia pale uelekea mahali pengine. Yaani unakuwa hatua riski kwa ajili ya utajiri Mungu aliweka ndani yako hapo. Bwana Yesu asifiwe.
amina.
Anasemaje? Nipe baba.
Anasema tuko mstari wa 9.
Ndio. Tafuta roho Bwana kwanza. Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Wangapi tuko pamoja? Tafuta Mungu kwanza, utakuwa tajiri hata kama ni maskini. Haleluya.
Haleluya.
Kukaa na Mungu utajiri uko nao. Bwana alituambia yeye ndiye kila kitu. Akasema tafuta uso wangu kwanza, mengine nitakuzidishia. Kwanza ni kutafuta Mungu, mengine anakuja yenyewe. Kwa sababu wakati ambapo umejaa roho Mungu ndani vizuri, Yesu atafungua milango na utapata possession ya dunia. Shida ni wakati huna roho Mungu ndani, Yesu kufungua milango ni shida, kwa sababu utaanza kuangaisha wenzako na chenye Mungu amekupea.
Ndio.
Ulikuwa huna pesa, Mungu amekupatia pesa. Baadaye unaanza kuona kila mtu ananga akili, wewe ndio uko na akili. Mungu akishakupatia pesa unaona ya kwamba wewe ndio uliguza mbingu, wengine hawana mbingu. Lakini kuna kitu Mungu anasema ya kwamba hivyo vitu, Yesu anasema better ukuwe maskini katika vitu vya dunia, lakini tajiri katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasemaje mtu wa Mungu?
Anasema tuko pale Yohana, Ufunuo wa Yohana 2, tuko mstari wa 9.
Ndio, twende kazi, teremka.
Najua dhiki yako na umasikini wako, lakini utajiri.
Alafu nini? Ehe,
Najua na matukano ya hao wasemao kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani.
ndio, ndio, bali wanatumika katika makanisa na masinagogi ya Ibilisi.
Usiogope mambo atakayokupata.
Usiogope mambo yatakayokupata.
Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani
Tazama, huyo shetani atawahangaisha baadhi yenu ili muweze kujaribiwa,
ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Huwa mwaminifu hata kufa.
Na ukumbuka maandiko yanasema nini? Siku moja kwa Mungu ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja.
I tell you. Ndio,
Hivi Mungu anasema kwa siku 10 mtajaribiwa.
ndio.
Kama ukimultiply na miaka ya Bwana, inamaanisha kuna uwezekano katika maisha yako yote utaishi hivyo. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, ukaa na Mungu ni jambo ambayo si rahisi sana. Hivi Mungu anataka kuchanua akili uelewe vizuri. Wale ambao nakwambia kwamba ukishaokoka kuna urahisi na mapato, ni uongo. It is a lie.
Lies. Uongo mtupu. Kukaa na Mungu sio hizo vitu ambavyo hatunaambiwa ati ukishaokoka, ukishakuwekelea mkono, ati mali inaanza kuingia. Inaingia kutoka wapi? Hapana. Hata ukikuombea kazi inabidi uende ukaitafute. Kuokoka kwako sio kupata kazi. Kuokoka kwako ni bidii ya kuingia mbinguni. Mambo ya kuishi duniani ni kutafuta na mikono yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende kazi, nipe habari.
Anasema
Roho wa Mungu anasemaje?
tuko mstari huyo wa 10 tunaendelea.
Ndio.
Taanza tena. Usiogope mambo atakayokupata.
Alafu nini?
Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe,
Ndio. Huyo ibilisi wakati ambapo mnaokoka atawatingiza kwa nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe.
nanyi mtakuwa. Amina.
Hivyo vitu mlisikia kwamba mkiokoka mnazipata. Ni kweli, lakini shetani atawatingiza sana ili muone kwamba tena kuokoka ni mateso ingine, utamani kuacha wokovu.
Ndiyo.
Unajua kuna Yeremia alisema kwamba mbona watu ambao hawamjui Mungu, mbona wanakaa maisha mazuri kuliko sisi ambao tumeokoka? Kwa nini Yeremia alisema hivyo? Katika kukaa na Bwana kuna mitihani, kuna exams. Ni kama mwenye ameenda shule, lazima uende ukae chini ili uende kufanya mtihani. Ukishafanya mtihani, hapo ndipo unapata kibali. Maandiko inasema ya kwamba dhahabu inafanyiwa testing kwa moto mkali, tanuri fulani, na ikishaonekana kwamba iko sawa, basi inatolewa. Nasi wa Kristo, maandiko inasema kama vile dhahabu inatestiwa na moto, nasi wa Kristo tunatestiwa katika majaribu. Usipoenda kwa majaribu, jiulize swali, connection yako na Mungu iko namna gani? Jiulize swali kama mahusiano yako na Mungu yako sawa. Haleluya. Mkristo asiye na mapito ama majaribu ni uongo, ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia aliona na akasema, mbona watu wasio na Mungu wanakaanga maisha mazuri? Kwa sababu hawana tatizo. Wakisikia wamegongwa ngumi, wanaweza enda kwa mganga. Wakitoka kwa mganga watafuta aposo. Wakitoka kwa aposo waende kwa nabii. Wakiacha nabii warudi tena kuuliza mababu, shida hii familia ni nini? Lakini wako na ruti moja peke yake ya kupeleka matatizo kwa Jehova peke yake. Ukienda kwa mababu umeharibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Malizia kwa anasemaje?
Anasema
Ndio. Teremka pale 11.
11 anasema yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo
Ndio. Aliye na sikio na alisikie jinsi neno Mungu anavyoiambia kanisa.
neno hili ambalo Roho anaambia makanisa.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Kwa sababu gani? Yesu alisema kanisa ile ya kuwa makosa yake imeacha upendo wa Mungu. Saa hii Yesu anakuambia usikuwe na wasiwasi mapito na machungu ya maisha ulio nayo. Wewe unajiona maskini mpaka unasema majina, lakini hawajui kwamba ni tajiri ndani ya Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hii ni kitu Mungu anamaanisha nini? Usiache Mungu kwa ajili ya mapito yako. Usionyeshe Mungu mgongo kwa ajili ya yale mambo ambayo anakusukuma. Huo msukumo achana nao. Bwana anauona na anajua mahali atakutegulia hiyo kitendawili. Bwana Yesu asifiwe. Nipe kanisa ya tatu.
Anasema
Ndiyo.
na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika,
Na katika malaika wa kanisa namba 3 andika hivi:
andika, hayo ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali
haya ndiyo anenaye huyo ambaye ako na upanga ukatao kuwili,
wenye makali kuwili,
wenye makali kuwili.
napajua uka hapo,
Anasemaje? Ninajua mahali unapoishi,
ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani,
mahali ambapo unaendaga ibada zako za siri,
nawe walishika sana jina langu.
na unasema kwamba nimeokoka na mpenda Kristo. Ngoja, hiyo kitu nilizungumzia na Sunday.
Ya kwamba watu ambao wameokoka ni kweli wameokoka, lakini ukiwapata masaa ya jioni ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shida katika kizazi cha Ukristo. Kwa sababu gani? Wakati ambapo wako kanisani kweli wameokoka, lakini watu wanafanya ibada zote vya shetani, wako na connection nzuri na ibilisi. Ama ngoja, kanisa namba 3, Mungu anasemaje?
Anasema hayo ndiyo yanaye yeye aliye na upanga mkali
Ndio haya ndio anenaye atoaye hukumu, aliye na upanga ukatao kuwili.
wenye makali kuwili, hapa juu ukaapo
Anasemaje? Ninajua mahali unapoishi,
ndipo penye kiti cha enzi Shetani.
na hapo ndipo mnafanyaga ibada zenu za siri,
Maana walishika sana jina langu,
na unasema kwamba nimeokoka, umekamata jina langu vizuri, okosi kanisani,
wala kuikana imani yangu,
lakini ati nini?
wala haukuikana imani yangu.
Wala haukani imani ya Kristo, haukani, lakini uko na mahali pasiri unafanyia ibada vya shetani.
Ndiyo,
Anasemaje? Twende kazi.
hata katika siku za Antipa shahidi wangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu, mwaminifu wangu,
Ati siku gani? Ndio Antipa shahidi wa Bwana mwaminifu wake, anasemaje?
aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani.
Aliuawa kati yenu, hapo akaapo shetani.
Lakini nayo maneno machache juu yangu,
Lakini kuna maneno machache juu yenu kanisa.
kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu,
Ati nini?
kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu.
Kwa sababu miongoni mwenu kuna watu ambao bado hawajasimama vizuri, bado wako na wanazaingia kwa waganga, aliyelala amke. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya.
Kama kuna mtu amelala kando yako, nguza yeye.
Ndiyo, ama upige makofi ya upako.
Haleluya.
Haleluya,
Hii ujumbe ni ya kanisa, na hatuwezi ambia hii ujumbe watu ambao wako usingizi.
ndiyo, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Saa 5
Maandiko yanasema, na ni saa 5 asubuhi.
wili.
Haleluya.
Haleluya.
Maandiko yanasema ya kwamba na kuelewa.
Aha, ndiyo.
Hata anasemaje? Rudia ule mstari umesoma.
Lakini ninayo maneno machache juu yako,
Niko na maneno machache juu yako,
kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu,
kwa sababu baadhi yenu kanisani hii ama ndani ya makanisa kuna watu ambao kwenda kwa waganga kwao sio shida.
yeye aliyemfundisha Balaki ati ukwazo mbele ya Waisraeli,
Yaani unaweza fuatana na wale ambao wamekuwa kikwazo kwa kanisa.
kwamba haleluya.
Haleluya. Yaani mtu amekuwa kikwazo kwa kanisa, bado unatembelea yeye, badala ya kutafuta Mungu, bado uko na connection na watu wa dunia.
Oh. Oh. Ndio. Oh.
Wakati Mungu anakuambia kaa na mimi vizuri, unapata kwamba hauna uoga kutembelea ule muasi mkubwa wa kanisa, alafu unaanza kudiscuss kuhusu kanisa.
Ndio.
Haleluya.
Haleluya.
Yaani kanisa ikibomoka ndio furaha yako, wakati kanisa inayumbayumba ndio kipenzi chako. Unatafuta wale waasi ambao wako na tunyumba kwa siri za kufanyia ibada. Bwana Yesu asifiwe. Mitume siku hizi hana mafuta. Haleluya. Mitume siku hizi hana mafuta. Kuna mzee pale nabii kiko na mafuta kama juu. Yaani kiko na mafuta mbaya. Yako na mafuta. Yaani wewe unaona baba yako akiroa na mafuta, lakini uko na kanyumba kasiri kakuendea mafuta. Haleluya.
Haleluya.
Anasemaje? Nipe habari.
Anasema kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kusini.
Ambia watu wa Mungu. Yaani unaweza shiriki kila ibada yote. Ukienda ukipata huko wakipiga kirumi, unaingia kwa kirumi. Haleluya.
Haleluya.
Ukipata huko wanakula mbuzi za mganga, unakula mbuzi ya mganga. Unapata baba yako leo anachinjia mizimu zake na wewe unaingia kwa mizimu. Hata kwa sababu lazima baba yako amwage damu kila Disemba, na wewe unashiriki hiyo ibada ya kumwaga damu, na hujui baba yako huwa anamwagia nini damu. Si kuna familia kama hizo. Unajua baba yangu zamani alikuwa anachinja kila mwezi wa 11.
Na mapepo alifundishwa. Alifundishwa. Haleluya. Hata yeye mwenyewe ukimuuliza unachinjia nini, hajui. Yeye anasema anachinjia wale wazee, kina babu yangu mwenye alimwacha na babu ya huyo mwingine na babu ya huyo mwingine, mpaka mali kizazi kimetoka muumano.
Ukethia wanengelelwa kasele.
Haleluya. Unapata ikifika wakati wa kuchinja anachinja, na hiyo damu anaweka kwa kikombe, kwa bakuli, si bakuli ile jela ile ya kienyeji jele, na kuna kapombe ka kienyeji ametengeneza, na anaitisha kamaziwa kanakamuliwa.
Kasele.
Kakishakamuliwa anakaa chini na wazee wale ambao walikuwa wamefundisha hiyo tabia, wanakaa chini. Nikae hapa,
Ah, uroge.
nikae hapa, simunipe ruhusa, nikae. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yaani baba yangu anachukua hao kanjere, anaweka maziwa na kaunga, anakoroga na kapombe, alafu mzee amekaa pale. Kuna mzee alikuwa anakuja kuchinja kwetu. Yeye alikuwa anakuja kuchinja afanye hizo vitu, alafu ya kule nyama. Nataka nyama. Ikifika wakati wa kuchinja akosi kuja. Akijua baba yangu amekuja lifu mwezi wa 11 amekuja nyumbani. Hapo kaibada ni siku gani? Nataka ajue baba yangu amepanga aje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati huo hizo vitu zimekorogwa. Baba yangu anaonja. Kisha onja, anampatia naye, anaonja, anatema. Kisha tema. Ngoja. Unajua hujui? Wewe hujui. Akishatema anachukua. Anachukua kajele, anachukua anaweka chini. Sasa amekaa chini. Fulani kuja hapo, fulani kuja hapo, fulani kuja hapo, fulani kuja. Njooni hapa nyinyi wote wazee wa nyumba hii. Mkunywa hapa, mkunywa hapa, ukishamaliza na wewe fulani ulikuwa mchoo sana, kunywa hapo kando.
Hapo kando. Ukweli wa mambo.
Ulikuwa uwezi ukaachilia kitu, kunywa hapo kando.
Na ndo kanenge.
Haleluya.
Hallelujah.
Na akishamaliza anachukua tobako ya kienyeji ile ya unga, ile ya kunywa hivi.
Kimo.
Achio. Haleluya.
Hallelujah.
Akishachukua hiyo tambako, anaambia wazee, mlikuwa wengine wanatumia tobako, lazima nyumba ibarikiwe na Bwana. Lakini kweli hatujibarikiwa. Kwanza ile kung'ang'ana tuling'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Yaani baada ya vituko vyote hakuna baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata mimi ndio nilikuwa wa kwanza kununua pikipiki kwa boma yetu. Haleluya.
Hallelujah.
Yaani tulihangaika hivyo usiku wote. First born wetu alinunua baiskeli peke yake.
Hiyo ni baraka.
Hizo ndizo baraka za kumwaga hiyo kitu chini na kuita wazee. Wakati nilinunua pikipiki, tukakaa baada ya miaka kama 3, ndugu yangu akasema ninatamani hata mimi ninunue pikipiki na nijifundishe. Ndugu yangu yule ambaye ni mchungaji Kaloleni, naye akanunua pikipiki mwenye nakanyaga mgongo, naye akanunua pikipiki ya second hand. Wakati alinunua pikipiki ya second hand, ndugu yangu last born naye akachukua mkopo. Hizo ndizo baraka za kwetu na tumebarikiwa. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe.
Asipolipo inazimwa.
Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Ninajua Mungu anasemaje.
Anasema,
Ndio.
I tell you.
Ninajua madhabahu mnaoelekea.
Tuko mstari wa 15.
Ndio anasemaje?
Vivyo hivyo wewe nao unao watu washika mafundisho ya Wanikolai vile vile.
Ndio.
Basi tubu, na usipotubu
Basi tubu. Wachana hizo ibada za kando.
naja kwako upesi,
Na usipotubu hizo ibada ambazo unaenda sirini na kwa manabii wa uongo, Bwana anasema nitakuja mbele zako tena kwa upesi,
nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu.
na nitaanza vita kupigana na wewe na vitu vyako na watu wako.
Na yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho aambia makanisa.
Aliye na sikio, aliye na sikio na alisikie jinsi Roho wa Mungu anavyoonena maisha yake.
Na alisikie. Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanajua tunajua ibada zingine za siri nyingi sana. Yaani unashiriki mpaka ibada ya baba yako na umeokoka. Akianza kumwaga damu ndio unaenda pale, unaona ngojea nyama. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema ya kwamba tumeweka mpaka ibada za Balaamu ndani yetu, bado hatujaacha hizo ibada za Balaamu.
Hallelujah.
Unajua Balaamu alisumbua Wanaisraeli sana. Yaani kwamba mchawi tu wa kawaida. Ukiona Wanaisraeli wameanza safari tena, anakutana Balaki, wanakaa chini. Anamwambia uko na pesa ngapi? Niende nikusimamishia watu. Anamwambia ni rahisi. Shika ka milioni 1 au watu warogwe. Anachukua uchawi wake na anaelekea barabarani. Wakati Mungu alichoka, alikutana na malaika kwa barabara akiwa na punda. Hapo ndio nasikia punda iliongea. Alikuwa anaenda wapi Balaamu? Kuroga wana wa Israeli. Mungu akamwambia wachana na hii tabia, watu ambao nimewaita kwa jina yangu hawarogeki tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukikaa na Bwana huwezi ukarogwa na mtu yeyote, na wakikuroga wao wenyewe ndio wanajiroga. Hata uhitaji ku return back to center, atakusimamisha maombi ya return back to center. Hapana, hiyo uchawi inawageuka. The Bible says ya kwamba kila uchawi wote wa mtu ambaye anaamini Bwana na ametengeneza na Bwana, hata akirogwa ule uchawi Bwana anaugeuza unakuwa baraka kwa safari yake mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Nipe habari, twende kazi. Shuka.
Anasema tunaendelea.
Ndio. Ndio.
Mstari huyo wa 17 bado hajaisha.
Anasemaje?
Anasema yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa.
Ndio. Atakayeshinda atampa nini?
Ile mana iliyofichwa.
Ile mana, hiyo ndio inaitwa blessing. Ile mana iliyofichwa nitampa.
Nami nitampa jiwe jeupe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu akizungumzia mana iliyofichwa anamaanisha ile baraka yako ambayo imekuwa imejificha, nitaifungulia kuja kwako. Wakati ambapo unasema kwamba nimehangaika sana, nimefika mwisho, Bwana kwambia kuna mana mbinguni nitaifungulia ishuke, kwa sababu umeweka msimamo na maagano na Bwana, na uhitaji madhabahu ya kando, na uhitaji ibada za kando na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasemaje? Shuka.
Anasema
Ndio.
juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya lisilojua mtu ila yeye anayelipokea. Na kwa tunaelekea mstari wa 18.
Twende kazi.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika,
Kuna shida na kanisa ya Thiatira.
hayo ndiye anenaye mwana wa Mungu, yeye aliye na ya macho yake kama mwali wa moto
Haya ndio anenaye mwana wa Mungu aliye na macho kama miali ya moto.
na miguu ya mfano wa shaba iliyosuguliwa sana.
Anasemaje?
Najua maneno yako na upendo na amani na huduma na subira yako,
Ninajua matendo, amani na subira yako.
tena kwamba maneno yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza.
Ajabu, maneno yako ya mwisho yamezidi ulioanza nayo. Anasemaje? Twende kazi, mtu wa Mungu.
Lakini na neno juu yako
Lakini ninanena juu yako
ya kwamba wameridhia yule mwanamke Yezebeli,
ya kwamba unamridhia yule mwanamke Yezebeli
yeye ajiitaye nabii ya kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza,
ambaye anajiita nabii, lakini ametumwa unabii na Ibilisi kupotosha kanisa langu,
ili wasile na kula vitu vilivyotolewa
ili wazidi kuzini na kukula vitu ambavyo vimetolewa kwa mizimu.
sadaka kwa sanamu.
Ndiyo,
Nami nimempa muda ili atubu,
na nimekupa muda ili uweze kutubu,
wala hataki kutubia uzinzi wake.
lakini hataki kutubia uzinzi wake.
Tazama, nitamtupa juu ya kitanda,
Tazama, nitamtupa juu ya kitanda.
na hao wazinio pamoja naye, na hao wazinio pamoja naye
Ati nani? Wale waliozini pamoja na Jezebeli
wapate dhiki kubwa wasipotubu maneno yao.
waweze kupata dhiki kubwa,
Nami nitawaua watoto wake kwa mauti,
na nitaua watoto wake kwa mauti.
na makanisa yote watajua kuwa mimi ndiye achungaye viuno na mioyo.
Ndiyo mataifa yote watajua ya kwamba mimi ndio nichungaye nini.
Watajua kuwa mimi ndiye Achunguzaye viuno na mioyo.
Atukuzaye viuno na mioyo.
Nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadri ya matendo yake.
Na nitawapa nini?
Kila mmoja wenu kwa kadri ya matendo yake.
Nitalipa kila mmoja jinsi na matendo yake.
Lakini nawaambia nyinyi wengine mlioko Thiatira,
Lakini nawaambia wengine nyinyi baadhi yenu mlio katika Thiatira,
wote wasio na mafundisho haya,
wote wasio na mafundisho haya ya wana Thiatira,
wasiozijua fumbo za Shetani, kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine,
ndiyo ndiyo sitaongeza chochote juu yenu,
ila mlicho nacho kishikeni sana,
lakini hicho ambacho mmehifadhi ndani yenu cha Bwana kihifadhini na mkishike vizuri,
hata nitakapokuja.
kwa sababu ndani ya kanisa sio wote ambao wamechafuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio hii maana leo hii tunazungumzia tabia, lakini unapata wengine wanaacha zile tabia, lakini bado wengine wameshikilia zile tabia.
Ndiyo.
Hivi Mungu anasema ya kwamba wewe ambao mfanye uamuzi wa kuacha, basi shikilia hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shikilia hilo jambo, nitashuka na nikishuka tafanya nini?
Anasema mstari 24.
Ndio, ndio,
Lakini nawaambia nyinyi wengine mlioko Thiatira, wote wasio na mafundisho hayo, wasiozijua fumbo za Shetani, kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine, ila mlicho nacho kishikeni sana, hata nitakapokuja.
ndio. Anasemaje? Aha. Ndio, ndio. Amina. Ndio.
Yeye ashindaye na kujitunza matendo yangu
Yeye ashindana kuyatunza maneno yangu hata mwisho,
hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa.
nitampa mamlaka juu ya watu wote.
Na nimefunga Biblia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunafika kanisa namba ngapi?
4.
Namba 4.
Ndiyo.
Yabaki ngapi?
3.
3. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Lazima tuelewe tabia ambazo zinarun ndani ya kanisa leo hii, na vile Mungu ako na shida na zile tabia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaweka pause hadi next week. Bwana Yesu asifiwe. Kama nitakuwa juu siko sure, niko 50-50 kama itaweza kuwa. Sina wapi. Bwana Yesu asifiwe. Niko 50-50. Next Sunday naweza kosa kuenda hii, lakini kama nitakuwa tutazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Mungu anataka kanisa yake isimame vizuri. Ndio maana Mungu anaongea akisema, aliye na sikio na alisikie jinsi Roho Mungu anavyoiambia kanisa. Katika kila kanisa akimalizia anasema, na kila aliye na sikio na alisikie. Mbona si masikio? Mungu anazungumzia sikio na si masikio. Sio uko na mbili. Mbona Mungu asemi masikio? Roho Mungu ako na sikio moja. Haleluya.
Hallelujah.
Haifai kuingia na itoke, inafaa ikiingie kwa ndani. Ndio maana nazungumzia sikio. Mwenye masikio mbili ni ingiange ikienda, lakini mwenye sikio moja ikiingia uhifadhi, haina exit. Bwana Yesu asifiwe. Aliye na sikio na alisikie jinsi Roho Mungu anavyoambia kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nimeweka pause bado. Tunaanza na kanisa namba 5. Ila wakati itarudi wapi? Madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Tumalize na kanisa namba 7. Hiyo jumbe itakuwa imekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Ikikamilika, kila mtu abaki akijiuliza swali. Kuna uwezekano kuna mahali siko sawa na Mungu. Mbona Mungu anasema niachane na hii tabia nirudi kwa tabia? Mbona Mungu amezungumzia Jezebeli? Ushaisoma historia ya Jezebeli? Eh? Ushaisoma historia ya Jezebeli? Eh? Ushaisoma historia ya Jezebeli? Ushawahi? Nisomee Jezebeli peke yake, peke yake Jezebeli. Tafuta historia ya Jehu katika ufalme.
Kitabu gani?
Haleluya. Wacha nikwambie tabia za Jezebeli. Huenda unasikianga jina Jezebeli na hujui. Haleluya. Haya, kwambia tabia za Jezebeli. Wewe kwani unajua?
Haleluya. Ukisoma hii captain, ufunge Biblia na kila mtu asimame. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umefika kitabu cha Wafalme.
Wafalme wangapi?
Ni Wafalme ama ni kitabu gani? Ngoja. Ni Wafalme. Umefika mtu wa Mungu.
Wafalme niko pale wapi?
Uko pale.
Ndio.
Sawa, wacha tuone kama ni wa kwanza ama wa pili. Wafalme wa kwanza ndio. Wafalme wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Aha. Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua Jezebel alikuwa mtu mbaya sana. Alidanganya mume wake, akauza nafsi yake kwa shetani. Yaani akauza nafsi yake kwa shetani ili atumikie shetani badala ya Mungu. Mume wake Ahabu. Bwana Yesu asifiwe. Nenda Wafalme wa Pili, mtu wa Mungu, kwa haraka.
Wafalme wa pili ngapi?
Umefika pale
Ndio.
21. Wafalme wa 2:9. Kuanzia 21. Soma 21, 22.
Wafalme wa pili 9:21, 22 inasema. Wafalme wa pili 9:21
Ndio. Yes, na 22.
anasema, Yoramu akasema, tandika gari. Wakatandika gari lake.
Ndio.
Yoramu mfalme wa Israeli akatoka, na Ahazia mfalme wa Yuda, kila mtu katika gari lake, wakatoka ili kumlaki Yehu.
Ndio. Ndio. Ndio, wakaenda kumlaki Jehu.
Wakamkuta katika kiwanja cha Nabothi Myezreeli.
Wakasemaje? Ndio.
Ikawa Yoramu alipomwona Yehu akasema,
Ilipo Joramu akamwona Jehu na akasema, je, ni amani Jehu?
je, ni amani? Yehu akajibu, amani gani?
Jehu akajibu, amani gani?
Maadamu uzinzi wa mama yako
Maadamu uzinzi wa mama yako Jezebeli na uchawi wake umezidi.
Yezebeli na uchawi wake ni mwingi. Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Soma mstari wa 30.
Anasema Wafalme wa pili 9:30 anasema,
Anasemaje? Teremka 30, mstari wa 30 hapo.
hata Yehu alipofika Yezreeli,
Hata Jehu alipofika Yezreeli,
Yezebeli akapata habari,
Jezebel akasikia habari ya Jehu
akatia uwanja machoni mwake,
na akaweka makeup katika uso wake
akapamba kichwa chake,
na akaweza kupamba kichwa chake
akachungulia dirishani.
na akachungulia dirishani makeup zake.
Hata Yehu alipoenda lango la mji,
Na wakati alipokuwa anaingia katika mlango wa mji akasemaje?
alisema, je, ni amani, ewe Zimri
Je, kuna amani Jehu? Wewe Zimri
mwenye kumuua bwana wako?
mwenye kumuua bwana wako?
Akainua uso wake akauelekea dirishani,
Akainua uso wake akaelekeza dirishani na akasema, nani aliye upande wangu?
akasema, aliye upande wangu ni nani? Ni nani?
Ni nani?
Watumishi wawili watoto wakachungulia,
Watumishi wawili wa Jezebeli wakachungulia, akasema, teremsheni Jezebeli chini, kwa sababu tumechoka na tabia zake.
akasema, mtupeni chini. Basi wakamtupa chini, na damu yake ikamwagika nyingi juu ya ukuta
Damu ya Jezebeli ikamwagika yote kaisha.
na nyingine juu ya farasi, naye akamkanyanga kanyanga,
Ingine juu ya farasi akamkanyakanyaga, akabaki nini?
kaisha kabisa.
Akaisha kabisa, alibaki nini? Hapo chini, hapo chini mahali umesimamia.
34.
Ndio.
Alipoingia akala na kunywa, kisha akasema,
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Biblia kuna mahali imekata. Maandiko nasema alikanyangwa kanyangwa akaisha, akabaki kiganja cha mkono Jezebel. Kiganja cha mkono na fuvu ya kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani Jezebel ni mwanamke ambaye amefundisha wake zetu jinsi ya kutumia makeup na vitu vingine vya urembo.
ndiyo,
Na ndio maana Mungu anasema ya kwamba ni amani Jehu.
Na Jehu naye anasema amani gani wakati uzinzi wa Jezebeli umezidi? Haleluya.
Haleluya.
Amani itatoka wapi wakati Jezebeli amejaa uchawi ndio anaharibu kanisa? Hapo unafikiri uchawi ni wa nini? Ndio anaharibu kanisa. Unaniangalia unacheka, simama kwa miguu yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amani itatoka wapi?
Amani gani?
Amani gani? Shida ni wapi? Jezebeli ameharibu watu wetu. Haleluya. Ameleta watu wetu kwa hukumu ya Bwana. Na wakati Jezebeli aliona kwamba amefika mahali Mungu hayuko tena, akaambia bwana yake, usikize, uza nafsi yako kwa shetani, tutumikie ibilisi vizuri. Haleluya. Maandiko nasema Ahabu akauza nafsi yake kwa shetani ili yeye na mke wake na ufalme watumikie ibilisi. Yako japakana. Haleluya. Hata ukinyeshewa huna shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sio wanasema amani gani? Wakati mwingine Mungu anasemaga amani haiwezi patikana. Hiyo amani ambayo unatafuta itapatikana until akili yako come back to senses na ujielewe. Wakati Jehu aliona kikwazo kikubwa cha kanisa ni Jezebeli na ufalme, alisema ateremshwe kutoka kwa ghorofa floor namba ngapi? Soma maandiko nasema alitolewa second floor mpaka chini akaanguka, na farasi za Jehu na jamaa wake zikapita juu zikimkanyanga. Maandiko inasema vile Mungu alivyosema kwa ajili ya kuharibu kanisa. Maandiko yanasema adhabu hiyo ilikuwa imetangazwa ya kwamba damu yake italambwa na mbwa, vile damu ya watumishi wa Mungu ililambwa na mbwa katika kuta za mawe. Haleluya.
Haleluya.
Kwa sababu lazima Mungu arudishe uovu. Ndio maana leo hii tunatafuta kanisa ambayo ni safi mbele za macho ya Bwana. Tunatafuta kanisa ambayo kweli inatembea vizuri na Mungu. Tunatafuta kanisa ambayo Mungu kuitoa makosa atafanya kazi mingi. Haleluya.